Niwakaribishe sana FCC, niwakaribishe katika kikao hiki ambacho lengo lake kubwa ni kupeana elimu kuhusu majukumu ya Tume ya Ushindani, lakini hususan katika eneo la uingizaji, kudhibiti uingizaji wa bidhaa bandia. Sisi wanasheria wanasema kwamba kutokujua sheria sio utetezi. Ignorance of the law is not a defense. Sasa nyinyi mnafanya kazi ya kuingiza bidhaa katika nchi yetu wenu kwa niaba yenu wenyewe au kwa niaba ya owners mbalimbali. Sasa mnatakiwa mjue sheria zinazohusika katika uingizaji wa bidhaa ili msije mkajikuta mna matatizo ya kuvunja sheria nyewe wenyewe na wale mnaowaingizia bidhaa. Sasa ndugu zangu, bidhaa bandia mtaelezwa madhara yake, zina matatizo makubwa kiuchumi na kwa kweli haziwezi kwenda sambamba na nia ya serikali ya kuanzisha au kuendeleza uchumi wa viwanda na uchumi wa bluu, kwa sababu vinakinzana katika mwenendo wake. Kwa hiyo tulidhani tujue kwamba pamoja na kwamba FCC ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii nchini wala hazizalishwi nchini na kwa mujibu wa sheria wala hazipitishwi katika nchi yetu kwenda katika nchi nyingine, basi ni vizuri tukazungumza na nyie kwanza kwa kuwakumbusha kwamba hili ni jukumu la pamoja. Mizigo inayoingia nchini mnaingiza nyie kwa niaba ya wateja wenu au kwa taratibu mnazozifahamu nyie. Kwa hiyo ni vizuri nyinyi mkaelewa, ili nyinyi muwe ndio kinga ya kwanza. Mtu anapokupa bidhaa anataka uingize ndani ya nchi yetu, kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo sio bandia. Juzi juzi hapa niliona wamekamata maelfu ya jezi za Simba na Yanga Kariakoo kule, zile bidhaa bandia. Naamini kwamba miongoni mwenu nyie kuna watu walioshiriki katika kuhakikisha kwamba zile bidhaa zinaingia, manake wale walionazo wanatumia mawakala kuziingiza nchini, na kwa kufanya hivyo vilabu husika vinapoteza mapato ambayo wangeyapata katika kuuza zile jezi, na serikali pia inapoteza kodi ambayo ingeweza kuipata katika mauzo hayo. Kwa hiyo tulifikiri kwamba nyie mjue kwamba mna jukumu kubwa. Kazi yenu ya kwanza mnapopata mizigo ya kuleta nchi yetu, aidha kuwasafirishia au hata kuclear ikishafika, muhakikishe mnafanya hivyo zikiwa ni bidhaa ambazo sio bandia. Lakini imekuwepo sasa FCC kwa takriban mwaka mmoja, na katika vitu nilikuwa natumia muda huu kujifunza na kuangalia mambo mbalimbali, mojawapo ya vitu nilivyovinoti ni kwamba kuna bidhaa bandia zinaingia, zikikamatwa hatua za kisheria zinajulikana. Baada ya muda unakuta bidhaa zile zile zimeingia, lakini kwa kutumia wakala mwingine. Lakini utafiti unaonyesha kwamba hao mawakala wanaokuwa wengine, mmiliki wa hao mawakala ni mmoja. Yaani unakuta mtu ana kampuni zaidi ya tatu, unaizuia hii, anatumia kampuni nyingine aingiza, ukikamata huku kampuni nyingine naye inaingizwa. Kwa hiyo nilifikiri kwamba ndugu zangu mawakala tusaidiane kuhakikisha kwamba hilo halitokei, na kama lilitokea huko siku za nyuma linabaki kuwa historia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwa makala, nidhani nikizungumze leo, ni kwamba nyinyi mnaweza mkawa mnaingiza mizigo, lakini nikifanya utafiti hamtaki wenye bidhaa wajue kwamba bidhaa zao ni bandia. Sasa sijui inategemea na makubaliano yenu ya kibiashara amewapa mandate ipi, lakini mtu anakamatwa, bidhaa zimeingia bandia, owner hajui, wewe ndio unafanya taratibu zote za kulipa faini na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwisha bila yule muhusika kuona. Mimi nadhani mngekuwa mnawajulisha kwamba huku tumepata matatizo, bidhaa zetu ulizoleta ni bandia, ingetusaidia katika kuhakikisha tatizo la bidhaa bandia linaisha, kwa sababu ukija ukalipa faini wewe ukamtolea mizigo ukamaliza bila kumjulisha, safari ijayo ataleta tena bidhaa bandia. Lakini pia mkileta bidhaa bandia kuna faini, sheria iliyopo wanalipa kama milioni 8 hivi, alafu bidhaa zinaachiliwa. Sasa inategemea na tatizo la hilo bidhaa zilikuwaje. Kuna nyingine zinaweza kuteketezwa kama zitakuwa na athari katika maisha ya binadamu, lakini nyingine zinalipiwa faini. Sasa utafiti mdogo niliofanya, nyewe mnajua ukweli kuliko mimi kwa sababu ndio shughuli yenu ya kila siku. Naambiwa kinachotokea wakati mwingine mtu akipigwa faini, wakala analipa ile faini milioni 8, mzigo unaachiliwa, wanakwenda kule kwa owners wanaambia kule kidogo ushuru ulipanda kwa kama milioni 8 hivi, kwa hiyo bei ya bidhaa inaongezeka, anayelipa ni mwananchi. Sasa ukifanya hivyo maana yake hutaona uchungu wa wewe kunini bidhaa bandia. Nadhani kuna haja ya kuangalia utaratibu Tuone kama kuna haja wale wanaohusika na bidhaa bandia, mawakala, tuwaorodheshe, waandike barua, waombe. Alafu ukirudia hilo swala mara tatu mara nne ndani ya mwaka mmoja, tuone kwamba wewe ni tatizo. Kwa sababu kama unaingiza unalipa faini, alafu ile bei ya gharama ya faini unaipeleka kwa mlaji, husikii uchungu wa kile kilichotokea, na kwa maana hiyo hilo tatizo haliwezi kuisha.
Ishu ya makampuni kufanya kosa alafu baadaye kuonekana bado bidhaa zile zile zinaendelea kuingia nchini kwa kutumia kampuni wamiliki wale wale, lakini kampuni tofauti tofauti. Hilo sisi kama TAFA tutalifanyia kazi kwa sababu sheria hairuhusu mkurugenzi kuwa na kampuni zaidi ya moja. Kuna tatizo hilo ambalo kweli tunaliona kwamba watu wanatumia majina ya watu wengine lakini bado yanakuwa chini yao hayo makampuni. Kwa kushirikiana na TRA tutatizama jinsi gani ya kuweza kushughulikia tatizo hilo. Kwa kweli tatizo ni kubwa na sio kwa upande wa FCC tu peke yake, kwenye TRA wenyewe wana matatizo hayo na sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo naahidi kwamba tutalifanyia kazi. Kwa hiyo utaratibu wa kwamba mawakala wanakubaliana na waagizaji wa mizigo kwa kiwango fulani kutoa mzigo wa futi 20 au futi 40, ule sisi kama TAFA tunapinga. Tunataka declarations zifanyike kwa usahihi kabisa, viwango vyote vya serikali vilipo inavyotakiwa. Hiyo ndio system ambayo TAFA inawasisitiza wanachama wake wawe wanaitekeleza. Kwa hiyo hiyo mheshimiwa, nayo tutaendelea kuikazia ili tuhakikishe kwamba nayo inatatulika.